Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1, at Boni Musambi na at Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa mama wa taifa Margaret Kenyatta amewahimiza wadau wa jamii kuunga mkono njia mbadala za kuingia utu uzima zinazohusisha utoaji ushauri nasaha ili kuchukua mahala pa ukeketaji wasichana. Mama wa taifa aliwahimiza wadau wa kampeni ya kupinga ukeketaji kuhimiza utumiaji njia mbadala za kuingia utu uzima, huku akizihimiza taasisi husika zilegeze kamba kwenye vita vyao dhidi ya utamaduni huo uliopitwa na wakati.
Mama wa Taifa aliyekuwa akiongea leo jijini Nairobi alipozindua mpango wa uchunguzi wa soko na biashara wa shanga za Johari unaokusudiwa kuimarisha biashara ya shanga na kuunga mkono juhudi za kukomesha ukeketaji wasichana humu nchini ifikiapo mwishoni mwa mwaka huu, alisema nchi hii ina mengi ya kujivunia kutoka kwa wanawake wake na wasichana. Alipongeza hatua ya biashara ya Johari akisema ina uwezo mkubwa wa kuwapa uwezo wanawake kutoka jamii za wafugaji na jamii zingine zinazotengeneza shanga.
An emblem of the eradication of FGM. More importantly, they have become a key source of income for women in the 7 counties where this cultural practice is most prevalent: West Pokot, Baringo, Samburu, Turkana, Narok, Marsabit and Kajiado. The proposal to take girls through a 15-day initiation program comprising of sessions on mentorship into adulthood, healthy relationships, life skills training, basic home economics, and the art of bead making is welcome and a way forward.
Mkewe Rais alikariri kwamba ukeketaji una athari za kiafya kwa wanawake chipukizi na huwafanya kuacha shule na kuolewa wakiwa wangali na umri mdogo, hivyo basi kusambaratisha ndoto zao za kujiendeleza kijamii na kiuchumi.
To achieve gender equality as required by our Constitution 2010 and ensure that Kenyan women realize their full potential, we must end FGM.
Alisema mpango huo unawaletea mapato wanawake katika kaunti 7 za wafugaji za Pokot Magharibi, Baringo, Samburu, Turkana, Narok, Marsabit na Kajiado ambapo ukeketaji unaendelezwa. Alisema mpango huo umefikia zaidi ya wanawake 5,000 na kuwasaidia kuanzisha vyama 60 vya ushirika. Waziri wa Michezo na Utamaduni Amina Mohamed alisema mpango huo unaendelea kushika kasi kimataifa na utatumiwa kwa maonyesho huko Dubai, Venice na Milan.
To increase market access for communities involved in beadwork through value addition, enhance income for women from bead-making communities, end poverty in line with agendas of the United Nations Sustainable Development Goals.
Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.